Muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET leo hii umelalamikia vikali kucheleweshwa kwa malipo ya walimu waliosahihisha mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE mwaka jana. Muungano huo ukiongozwa na mwenyekiti wake Omboko Milemba umesema kuwa baraza la mtihani nchini KNEC limejikokota kuwalipa walimu hao. Inadaiwa kuwa baraza hilo la mtihani lilistahili kuwalipa walimu hao kabla ya tarehe 15 mwezi Februari mwaka huu.
Failure to pay this money within 7 days, we are calling upon our teachers to stage a demonstration headed to the Kenya National Examination Council headquarters, Mitihani House.
Polisi wakiongozwa na mkuu wa idara ya kukabiliana na madawa ya kulevya Inspector Sami Ndhiwa wamefaulu kukamata lori lililokuwa likisafirisha bangi yenye thamani ya shilingi milioni 4. Kulingana na polisi, lori hilo lilikuwa likielekea Nairobi kutoka Tanzania kabla ya kusimamishwa na kufanyiwa msako wa bangi hizo zilizokuwa zimefichwa ndani ya magunia ya machungwa kugunduliwa. Dereva wa lori hilo Makoti Mraja na kondakta wake Ramadhan Msuya wamekamatwa huku gari hilo likipelekwa kwenye kituo ya polisi ya Kajiado.
Na pia tumeona vile kumenyesha.
Kwingineko, zaidi ya familia 200 zilizoathirika na mafuriko kwenye kaunti ya Murang'a hii leo zimepata afueni baada ya kupokea vyakula na malazi kutoka kwenye shirika la Msalaba Mwekundu.
The victims of floods.
Akizungumza na wanahabari baada ya shughuli za michango hiyo, katibu mkuu wa Msalaba Mwekundu Gerald Bombe alisema kuwa shirika hilo linaendelea kukadiria hasara inayokabili waathiriwa.
The total number of affected families has been 10,000, but at different levels of effects. The effects have not been so much, apart from houses being washed. Mostly it is about farms.
Imebainika kuwa zaidi ya ekari 200 za mimea zimeharibiwa na mafuriko na idadi ya watu wasiojulikana kulazimika kuhama makwao. Abubakar Juma, Citizen Nipashe.